Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, washukiwa wengine wawili waliokamatwa kwa madai ya kuhusika na mauaji ya eneo la Kware, eneo la Pipeline, watasalia kizimbani kwa siku 28 zaidi. Hii ni kutoa nafasi kwa maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi wao dhidi ya Amos Momanyi na Moses Ogembo. Haya yanajiri huku shughuli ya upasuaji wa miili 13 iliyopatikana eneo la Kware ikiendelea katika hifadhi ya maiti ya City, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Amos Momanyi na Moses Ogembo, washukiwa zaidi wa mauaji ya Kware, walifikishwa katika mahakama ya Makadara siku moja baada ya kukamatwa.
Your Honor, I have
Kulingana na afisa anayechunguza kesi hiyo, Patrick Wachira, wawili hao walikamatwa kufuatia taarifa kutoka kwa mshukiwa mkuu Collins Khalusha kuwa ni wahusika wenza.
He indicated to the investigating team that the respondents before you, the first respondent is Amos Momanyi Mugusu and the second respondent is Moses Ogembo, are indeed his accomplices.
Katika operesheni ya polisi, Amos Momanyi alikamatwa na simu na kadi za simu za marehemu Roslyn Akoth, mmoja wa wale wanaodaiwa kuuawa na Khalusha, na ambayo hakuweza kuelezea namna alivyopata. Baada ya kukamatwa, Momanyi aliwaelekeza kwa Moses Ogembo aliyepatikana na simu 154, kadi za simu 27 na kitambulisho, vifaa ambavyo kwa sasa vinatumika kwa uchunguzi. Wawili hao hata hivyo hawakukabiliwa na mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi kuendelea kuwazuilia.
The final order is that the respondent will be detained at Muthaiga Police Station for a period of 28 days to enable the investigation team and the prosecution conclude their investigation.
Haya yakijiri mahakamani, katika hifadhi ya City, familia zaidi ziliendelea kufika kutambua miili 13 ambayo imepatikana hadi kufikia sasa.
Mimi ndio nilimtambua Rose na meno yake, nikamwangalia vizuri kichwa yake, nikaona mkono yake, nikagundua ni Rose. Sasa nilishangaa sana, sikujua na hivyo ndio nilikuwa naenda kumpata.
Mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor aliyeongoza shughuli leo amesema kuwa huenda waliouawa walinyongwa kabla ya miili yao kukatakatwa na msumeno.
And today we were able to examine contents of 9 body bags which are presented to us. We have 4 body bags which we are not 4 body bags we are not opened yet. And as we were finishing, we saw some body parts being brought. So I mean that is a continuing exercise.
Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.